Kamati ya Kanuni ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoundwa na Spika wa Bunge hilo Job Ndugai imekutana na kuridhia mapendekezo ya mabadiliko katika muundo wa kamati za Bunge iliyowasilishwa na Spika ili kuendana na mabadiliko ya muundo wa wizara katika serikali ya awamu ya tano. Akifafanua kuhusu maamuzi ya kikao hicho leo jijini Dar es Salaam, Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah amesema kikao hicho kimekuwa na mafanikio makubwa na kuridhia mapendekezo ya Spika wa Bunge kama yalivyowasilishwa.
Tulikuwa na kikao kati ya Spika na wajumbe wa kamati ya kanuni ambao wamewateua. Mkutano huu ulikuwa unatawaliwa na kanuni ya 155 fasili ya pili ambayo ilikuwa inampa Spika madaraka ya kushauriana na kamati ya kanuni ili kuzifanyia marekebisho nyongeza za kanuni. Katika zile nyongeza za kanuni, hasa nyongeza ya 8 inampa Spika mamlaka ya kurekebisha zile nyongeza ili kamati ziwe sawa na wizara zilizoteuliwa. Kwa msingi hiyo basi kikao kilikamilika vizuri na wajumbe wamekubali mapendekezo ya Spika, na sasa kamati mpya zitaanza rasmi tarehe 20 Dodoma, ambapo kamati mpya mbili zimeanzishwa, kamati ya sheria ndogo na kamati ya uwekezaji wa mitaji. Kamati nyingine zimebaki kama zilivyo, isipokuwa kamati ya ardhi maliasili sasa inakuwa ni kamati ya ardhi maliasili na utalii, na kamati ya huduma na maendeleo ya jamii imekuwa ni kamati moja ambayo ni kamati ya huduma za jamii, na kamati nyingine kama nilivyosema mwanzo ziko kama zilivyo.
Awali Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kanuni ya Bunge, alisema amelazimika kufanya mabadiliko katika muundo wa kamati ili kuendana na mabadiliko ya wizara mbalimbali.